Wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mtazamaji, hicho unachokiona hapa hicho kinaashiria kwamba NBC Premier League msimu 2023-2024 tayari umekwisha wika, na hiyo ni ishara tosha. Hapa kuna mashabiki wa klabu ya Simba, kuna mashabiki wa klabu ya Yanga na kuna wanamichezo kede kede. Hapa ni Buza kwa Mama Kibonge, lakini hapa ni kwa mzee wa machipusi kwenyewe. Tutakwenda kuzungumza jinsi ambavyo ligi imekwisha kuanza, Simba kileleni, Yanga nafasi ya chini sana. Kila penye mji kuna mwenyeji. Mwenyeji wetu ni bwana mkubwa hapa. Tunaanzia hapa hapa, alafu tutakuwa tunahama kanda na kanda kanda na kanda. Cha msingi kijiji Mwenge arudi kijiji. Shehe.
Naam.
E bwana, Watanzania nataka kusikia jina lako, lakini pili nataka uniambie namna ambavyo umeiona ligi mpaka sasa, lakini tatu hapo hapo niambie namna ambavyo umeona kiwango cha timu yako unayoipenda ya Simba Sports Club. Karibu.
Bwana, kwanza naitwa Abduli maarufu Timberland Machips, napatikana Buza kwa Kibonge. Timberland ni mmoja tu na nawasha moto. Yaani Simba ni fire. Yaani wajipange. Kuna jirani yangu hapa ajipange vizuri, yani kwa sababu kwamba anachokiona, yaani kwamba kinachofanyika yeye anakiona. Asiseme kwamba eti ni nguvu ya gesi. Hapana, hamna nguvu ya gesi, pale ni fire. Tunasonga na tunawasha. Amini kwamba ni hilo.
E bwana, safi sana. Hiyo tayari tushaanza mwamala, umeanzia hapo na mwamala unabaki hapa hapa. Bwana, nyie Simba mechi mbili mna pointi 6, magoli 6, mmefunga magoli mawili.
Ndio.
Lakini watu wanasema mnavyokaba vile mkienda huko Super League ya Afrika taifa litaingia kwenye majonzi ile.
Sio kweli. Kwanza nikwambie kitu. Yaani Simba kila siku inavyozidi kwenda inazidi kubadilika, kwa sababu Simba ile unaiona leo usitegemee kama kesho utaiona Simba ile. Hilo kwanza sahau. Kitu kinachofanyika leo kwa Simba, yani kesho kinafanyika kingine. Fomba inayokuja leo na Simba utasema kwamba kesho litakuja lile lile, sio kweli na halitokuwa lile. Yaani kwamba nachokwambia wajipange, na hata huko tunapokwenda sisi ni watu wa kuwasha tu. Yaani tutawasha, tunawasha moto. Yoyote anayekuja sisi tunachapa tu fimbo za Mayele. Ya, aya!
Ya Mayele tena?
Tunavyomchapaga Mayele kwani waonagi? Tunavyomchapaga Mayele.
Ah, Mayele mmemchapa lini bwana?
Mayele hatujamchapa mara mwisho mpaka anatuaga anaondoka.
Mayele kawachapa ngao ya jamii hapa juzi.
Ngawa jamii, kwani Mayele sisi tunamfunga Yanga, Mayele hakuwepo?
Ah, ile 2-2 ligi kuu mwaka jana.
Wewe umesahau?
Ya kale haya nuki.
Au unajizima data au?
Ah, mambo mengi mjini.
Muulize jirani analijua hilo. Yaani kama tunavyomchapa Mayele basi kila anayekuja sisi tutaendelea kumchapa, na kesho Mayele sikaondoka, na kesho ataondoka mwingine, na ule Skudu ataondoka.
Hapo
E bana, mtaalam Timberland machipsi mwenyewe, mtaalam mwenyewe.
Yeah, kabisa. Hujakosea.
Wewe umesema hapa nyinyi Simba hamna pressure, hamna wasiwasi, lakini mwalimu wenu alishasema mwenyewe kumkosa Inonga tayari kwenu nyinyi ni tatizo.
So kweli. Yaani Kennedy Juma aliye jitu lingine ambalo alitabiriki, yani kokote unapoleka linatabiriki. Unajua Kennedy Juma hata kumweka forward anacheza. Sio mweke, hata mweke kiungo anacheza. Kile kilaka cha Simba unajua badala nakwambiaje alivyoondoka Erasto Nyoni ndo kabaki Kennedy Juma.
Huyu Kennedy Juma.
Hata ukimwambia kae kipa za Mheshi Manula au Ali Salim, Manula yani Kennedy Juma hana daka. Mpira yani chukua mpira wa Aziz Ki, uchukue mpira wa Mdasiru, mchukue mtoto wetu Jonadi Mkude, mchukue mpira yani si mpira yule Skudu, yani apige afu tumrudishie tena.
Waswahili wanasema usinene ukamala. Tuamie hapa. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Fresh, jina lako nani?
Naitwa Twaili.
Unaitwa Twaili. Eh bana, watani wenu wameanza ligi. Wanasema ili gari lilipowaka haliwezi kuzima wala haliwezi kupoa.
Mimi nataka niwaambie bwana, ligi inaanza leo. Ligi rasmi inaanza leo. Kule vingine ilikuwa kama vibwengo vibwengo, lakini ligi rasmi inaanza leo. Chamazi hapo ndo ligi rasmi inaanza leo. Watu waangalie burudani. Ushanaelewa bwana? Watu waangalie burudani, mpira unavyopigwa. Ushanaelewa bwana? Kwa sababu Simba bwana, hata kocha wao ukimsikiza unajua hakuna formula sana ya penati. Yaani formula ya penati hakuna. Yaani Simba kwa jinsi ilivyo uko hata kwenye klabu bingwa ya hatua sasa hivi robo sidhani kama watafika. Mimi nakwambia chukua maneno yangu. Maneno sana hifadhiwa haya. Utakuja kuniambia. Yaani kwa timu ile pale jinsi ilivyo, kwa jinsi ile pale timu ilivyo wenyewe wanakwambia sisi tunazuia tunasubiri watu kwenye penati, sawa. Tutaona kwenye klabu bingwa kama wanasubiri penati.
Mzee wangu Mwenge, wanasema kijiji bila wazee hicho ni kikundi cha wauni tu. Mzee wangu, kwanza heshima yako.
Marahaba, salama mwanangu.
Salama, watu wanakutambua kwa jina gani hapa?
Mimi naitwa Mzee Chonja,
Mzee Chonjo, wewe ni shabiki wa timu gani?
shabiki wa mnyama.
Mnyama kabisa. Eh bana, mzee wangu, umemsikia mzee, umemsikia mtani wako. Anakwambia mnapokwenda kimataifa, kule mnakokwenda kwa wanaume wenzenu, kule hakuna penati.
Kwanza nafurahi sana. Kwa nini nafurahi? Unajua hawa ndugu zetu, hisani yetu ndio inatufanya sisi tutukane kama hivi. Wao wenyewe kwanza wanamjua ni mnyama ni nani, na ndio maana leo hii kawekwa katika kombe la Super Sports, sio kama kawekwa kwa ajili ya kubebwa.
Kawekwa kwa ajili ya historia yake, kwa ajili na uwezo wake.
Anaijua
Kapewa bilioni 5 na milioni 500. Usione jambo dogo hili. Histori ina miaka zaidi ya 4. Simba anafanya vizuri mashindano hii. Iwe Simba bovu wanavyosema, iwe Simba mzuri, lakini akiingia katika mashindano ya kimataifa yule sio mtu. Wanasema pale kwenye kiungo mkabaji, lakini wakumbuke mpaka mwaka jana Simba inaingia robo finali, kiungo mkabaji alikuwa yule yule Kanuti, na leo yupo, sio kama yupo. Labda Singida amezidi sana, kaongezewa madini mengine ya kumsaidia. Sasa mtu anapofikia hatua ya kusema oh, Simba pale kwenye kiungo mkabaji kuna matatizo, basi huyo mtu yeye ndo mwenye matatizo.
Bana, wewe umesikia kwanza kwamba nyinyi wewe ndo na matatizo.
Umeelewa?
Timu inajulikana hata kama wewe yaani wewe ndo mfano unakabidhiwa timu nyingine afu unacheza na Simba, unajua hadi sababu zao unajua kabisa. Akitoka wenyewe unamuita sijui nani huyo mkabaji wao alosema huyo Kanuti.
Kanuti Putingi.
Ushaelewa bwana? Unajua kabisa anaingia ngoma. Yaani ngoma ndo kaja pale kwa ajili akana kutoka yule. Haya.
Lakini ndo kwa taratibu anasema kama pale airport hapo nyuma hapo wao ndo walimchukua. Na ndo mlikuwa mmemwandalia ile jezi ya Skudu.
Hayo maneno wanaongea kimpira hivyo Yanga anavyomtaka mtu kuna Simba atachukua. Wewe GSM kabisa anamtaka mtu, anamtaka mtu ampole. Ukiona hivyo hawana mpango nao. Yaani GSM anamtaka mchezaji kabisa, wewe Yanga wewe Simba uende umchukue. Ukiona hivyo hao Yanga mtu alikuwa hamtaki. Yaani Yanga anamtaka mtu, Yanga akimtaka mtu, yaani huwezi kuonyesha na Simba tu ashindane kabisa ati kiubavu, yaani Yanga simchukue mtu. Hiyo sio kweli. Yaani yule Yanga nyoja hana shida naye. Wangu ana shida naye, alikuwa nano uwezo wa kwenda Simba. Mimi nakwambia.
Bana, mzee wangu ameomba ajibu huko.
Au nimsaidie
Nisikilize, mimi naomba nikuulize swali mtangazaji. Unajua ndugu zetu wanajizima data kama hivi. Hivyo ninavyokuomba nakuomba unijibu swali langu. Uliwahi kusikia wapi duniani katika tamasha lake mtu la utambulisho wa timu anaanza kufanya utambulisho wa timu, wapo watu sita afu anakuja kusajili?
wako watu sita?
Hawa wenzetu ile mikiki mikiki ya kombe la washindi ilikuwa mikubwa, hela waliishiwa. Wakaweka kwanza tamasha, kiingilio ulikijua wewe, wapate hela ya kufanya usajili. Sasa yoyote kusema labda sijui Yanga anavyomtaka mtu, ile ilikuwa nguvu ya soda. Simba anashiriki miaka 5, lakini hujawahi kusikia kakwama katika tamasha lake. Tamasha ni siku ya kutumia hela. Unaliandaa pale musician waliingiza wauni, kama sijui musician gani aliingia na vipesi mmoja na bisibisi hapa.
Eh?
Lakini Simba anaandalia wiki ya wananchi.
Bana, kwenye wiki ya mwananchi.
Mimi nilidhani watu wamevunja geti lile wanataka warukie majukwani. Basi nilivyoambiwa huyu musician basi nilifurahi sana.
Mtaalamu Matimba bora unacheka bana.
Nafurahi sana kwa sababu jamaa anatia huruma. Kwa sababu hebu fikiria kwa sababu kwamba Simba na mashindano mengi kwanza. Ukiangalia Simba, ukiongelea kisoka Afrika, Simba ni katika wale mabingwa Afrika wa soka, ukiongelea maana unaiongelea na Simba ndani yake. Sasa mimi nashindwa kumuelewa jamaa kitu anachokiongea, anaongea ni uongo mtupu. Hebu arekebishe sentensi zake.
Bana, unaambiwa rekebisha sentensi yako.
Wewe kwanza wewe mzee wangu anasema Levani muuni. Levani muuni, wewe mtangazaji unaona mimi Levani muuni.
Ile kundi aloingia nalo
Watu wamebadi
Sasa anaingia. Wewe si msanii, yaani wewe msanii nataka niambia uingie mpaka unataka ujue kabisa huyu ndo nani. Rayvanny yule msanii. Ina maana wale walioingia, ina maana kaingia na watu tofauti tofauti.
aloingia nalo wanandalo
Kala pensi na wale wengine wamevaa hawajavaa sare wale.
wale wengine wanandalo
Ushaelewa, sio hapo katika kwaya, wale wapo katika masuala ya muziki, wapo katika kwaya, sio lazima avae sare bwana. Wewe Rayvanny unamwona muuni, Rayvanny anaingiaje na BCB sio unafanya
watu
Eh
masiara.
wanaingia na
bana, bora kwa habari yako.
Habari yako nzuri kabisa, karibu sana ndugu maeneo ya Buza hapa kwa Timberland, maeneo yetu ya kujidai haya.
Eh bana, mbona kama umepoa hivi kinyonge sana.
Hapana, sijapoa, nasikiliza kwa mimi mwanamke ninapoa vipi?
Wewe mwananchi anapoa vipi huyo?
Na pointi za kutosha.
Eh bana, una pointi za kutosha.
Nyingi sana.
Watani wenu wameanza ligi.
Yeah.
Mechi 2, pointi 6, magoli 6.
Ndio.
Japo wamefungwa magoli mawili.
Ndio.
Wanasema hili gari lilipowaka, atakayeenda kulizima ni mtu atakayewakabidhi ubingwa.
Yaani hapa tunavyozungumzia kaongea ndugu yangu hapa. Ligi inaanza leo. Na ndio maana TFF wamefanya mechi ya Yanga iko peke yake leo. Wataangalia wote, wataangalia mechi ya leo ya Yanga. Peke yao waangalie mabingwa wanacheza mpira leo, ndio ligi inaanza leo. Kwa ukali unajua leo.
Kwa wengine walikuwa wanafanyaje baba?
Wacheza bonanza bonanza, ligi inaanza leo, ndio maana Yanga anacheza peke yake leo. Yaani maana yake nchi nzima itaangalia mechi ya Yanga leo. Hakuna sehemu nyingine utakayoangalia ujue. Ukae ulijue hilo.
Shikilia hapo hapo.
Hapo hapo nimeshikilia.
Matimbaland mnaambiwa nyinyi mlikuwa mnarukaruka tu, sasa ligi inaanza.
Ligi inaanza. Ila tumemuonyesha, tumelukaluka kweli, tumemuonyesha kwenye ngao ya hisani, kaona kilichomkuta. Yaani kapigwa mpaka kaomba po mwenyewe, na bado tutaendelea kumpiga na tutaendelea kumfumua. Yaani sema ligi imeanza, sisi ndo tushaanza ligi. Na moto ndo ushawaka, yani sisi ndo tunachanja.
na ligi haikuanza, ligi ilianza Tanga.
Yaani kama mpiga mapanga unajua nani? Yule jamaa anaitwa Itugu, ndo Simba Itugu. Sisi tunachanja tu.
Tunachanja tu, yani usijiongopee. Yaani unachokuja sasa hivi, kinachokukuta sasa hivi. Tumekuonea huruma 10, tumekukosea kidogo 7.
Kocha yule mngemkimbiza ile mechi yule.
Eh bana, mzee wangu unasema ligi
Ligi imeanza Tanga. Yeye anasema ligi imeanza leo, labda zingine kachanganyikiwa.
Mabingwa. Na ndio maana bingwa anacheza peke yake. Bingwa anacheza peke yake. Na mtangazaji, ile mechi ya ndugu zetu ile, lile pia lilopigwa, wao wenyewe walikuwa kopoa. Ndugu sasa jamani, hii kocha atakimbizwa hapa. Kocha atakimbizwa. Wapeni hisani hao. Ile pira wenyewe, huyu ndugu yangu nilikopo naye mimi huyu Timberland nilikopo naye huyu.
imetoka tena kuwa kwenye penati imekuwa hisani.
Ananiongoza ndugu yangu, kazi mmeifanya. Ila ndio tushachukua ubingwa. Hapa tungetimua kocha yule. Na wanasema pira lipigiki. Hamna pira kachumbari, hakula pira biliani. Hatueleweki. Sasa wangekosa ule bingwa, wangeanzia wapi?
Eh bana, wataalamu wa mambo wanasema Skudu Makudubela kapewa jezi namba 6 akacheza dakika 6.
Yeah, of course.
Mpaka leo haonekani.
Makudubela kaumia. Jamaa si unawajua hawa. Wako wao isekaniki. Jamaa mpira uchezwe vile shehe. Unaruka unacheza kareti. Yaani ukisikia ndani Makudubela na kazi yake, kareti ngwa nini baba, mpira uende hivyo. Sisi Yanga ingia mtu anatoka mtu anaingia mtu pale.
Jira ya mtu utakumharibia.
Anaingia mtu anatoka mtu pale. Muulize sasa hivi aumia Kanuti anaingia nani? Hawajui hao.
Mzee wangu umeuliza swali hapo hapo, shikilia. Umeulizaje?
Akitoka Kanuti anaingia nani?
Mimi siongeze neno jingine lolote.
Anafikiria sifikiria kubwa hapo.
Kanuti? Ah, ngoma.
Ngoma narudisha huko.
Unasoma Fabrice Luamba Ngoma.
Injury ile baba ile. Ile hakuna kitu pale babu.
Eh bana, watu wanafurahi wanaenjoy.
Pale hakuna kitu pale, pale hakuna kitu. Pale hakuna kitu.
Fabrice Luamba kaumia lini?
Hakuna kitu.
Mtu anajiwekea kisiwa chake.
Hakuna kitu. Anaweka kisiwa chake.
Mchezaji anajiwekea kisiwa chake, akijua anaitupa mba, anarudi pale pale.
Kamaliza hapo hapo, anataka hataki shughuliki.
Hata kama gongana na mtu kisiwa chake ajiwekea kisiwa chake, kana tumjui kapancha.
Hataki. Ile pancha.
Ngoja kutongoja, si unaona kwenye ligi utaona.
Kanigusa huku mzee kanigusa.
Tulizungumza tokea mwanzoni, ule mpira nataka nani, nataka nani, ndio imeonekana Tanga. Mpira.